Mtazamaji wa Kidani TV, kama ilivyo desturi mila, sisi palipo na michezo ndo tulipo na palipo na burudani ndipo tulipo. Tupo katika mbio za CRDB Marathon, mbio ambazo zinakwenda na slogan inayosema kasi isambazayo tabasamu. Leo ndio leo tutatazama wale wakimbiza upepo kuanzia hapa maeneo ya Masaki kuelekea kilomita 5, kilomita 10 na kwingineko. Kuna wanariadha wa kimataifa, wanariadha waalikwa, lakini wapo wananchi wa Tanzania ambao wazalendo kabisa, ambao na wao wapo katika hali ya kuweka mwili wao safi, manake mbio ni afya, mbio ni tiba. Hivyo unavyokimbia mara kadha wa kadha ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza mazingira sawa. Lakini sio hivyo, tukumbuke tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa kitaifa, siku ya Tanzania kuhesabiwa. Hayo yote yanazungumzwa hapa na Watanzania. Sisi tuko hapa, nipo mimi Sike Fred El Capitano, lakini nyuma ya kamera yupo mwanangu kabisa wa nguvu, mwite Baraka na baraka zake, mikono yenye baraka zake ndio anafanya uone kila kitu vizuri.
Kama iko nyuma basi tunaiomba ipite huku mbele. Gari.
Unaweza kuwa shuhuda kutazama namna ambavyo wakimbiza upepo ama wanasema wanariadha wakiwa wamejiandaa kwa kilomita 10 kama unavyoona pale juu imeandikwa kilomita 10 kasi isambazayo tabasamu. Na hili ni tukio kubwa na ni tukio la kimataifa na tukio la kitaifa.
Okay, asante sana.
Nataka nikwambie tu, wapo wakimbiaji wa kimataifa, wapo tumemwona Simbu pia yuko hapa akiwa ana Gabriel Geay ambaye ametoka kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola na yeye pia yupo hapa.
Hapo mbele naona labda kwa wale naowafahamu kuna wanariadha wetu wa kimataifa yuko hapa Gabriel Geay ambaye ameiwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya dunia World Championship, yuko hapo.
Hiyo ni ishara kwamba tukio hili sio tukio la masiara masiara.
Na waona wanariadha wetu waliotuwakilisha kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola hivi wiki iliyopita tu hapo yuko Faraja Lazaro Damas, na bila shaka kuwanyanyulia wananchi mikono.
Na Kidani TV tulipata nafasi ya kuwepo tangu alfajiri hapa na tutakuwepo mpaka tukio litakapokamilika.
Geay, unaweza ukanyanyua mkono kwa wananchi wakakuona, sio mbaya.
Hii ni CRDB Bank Marathon, kasi isambazayo tabasamu.
Huyo ndio Geay, Gabriel Geay, mwanariadha wetu aliyotuwakilisha kwenye mashindano ya dunia.
Asante.
Kama nilivyotanguliza hapo awali, kama unavyowaona wako wanariadha wetu wa kimataifa kwenye eventi hii, wako watachuana kweli kweli, shaondoka kwa wingi wao. Haya, nakata mbuga. Huyu ni mwanariadha wetu ambaye ametuwakilisha. Anafuata ni nani huyu? Bila huyu ni Nyasi Sule, wote ni Watanzania wenzetu. Kwa mbali kabisa namuona Josephat Joshua Gisemo, naye anakuja na kata.
Amemaliza.
Mtazamaji wa Kidani TV, huyu tuliye naye mbele ndiyo mshindi wa mbio za kilomita 10, na hapa tubidi tusogee karibu ili tupishe barabara, lakini hawa pia ni washindi pia. Hawa pia ni washindi pia ambao kwanza ongera kwa ushindi huu nambari 3801 kilomita 10. Hongera sana kaka.
Asante sana.
Bwana, jina lako nani, Watanzania kufahamu, na nini kimekuwa sababu ya wewe kuibuka mshindi katika kilomita 10 CRDB Marathon?
Kwa majina naitwa Gabriel Gerard Guy, ni mwanariadha wa Tanzania ambaye nawakilisha nchi katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, World Championship na mengine, pia mashindano ya Olympic na mashindano yote yanayofanyika duniani. Siri yangu ya ushindi kwa siku ya leo ni kujituma kwenye mazoezi. Sio muda wa kujiandaa tu na haya mashindano, pia mbeleni kwa mashindano mengine yaliyopita. Nashukuru Mungu kwamba nimeweza kushinda, nimeweza kuonyesha uwezo wangu kwa washindani wangu. Kwa hiyo naamini kwamba bado nipo vizuri na naendelea kupambana zaidi, na na imani kwamba kwenye mashindano yajayo nitafanya vizuri.
Nafasi ya kwanza mpaka ya tano ni Watanzania wazalendo, sio wa Kenya, sio wa Ethiopia, wala sio wa raia wa Uganda. Watanzania, mna ujumbe gani kuelekea kwenye mashindano makubwa ya kidunia ambayo mtashiriki?
Labda nikufahamishe kitu kimoja kwamba kwenye hii mbio ya kilomita 10 hamna wageni, wote ni Watanzania. Kwa hiyo ni Watanzania ambao wana uwezo mzuri, uwezo mkubwa.
Kwa hiyo pia ni washindani wenzangu ambao tunatoka SA Arusha na kwenye mashindano mbalimbali wote tunakutana, lakini tukiwa tunafanya mazoezi pamoja, kila mtu kujitahidi kadri ya uwezo wake, lakini hatimaye unakuta kwenye mashindano lazima mmoja ibuke kwa mshindi, na hatimaye mimi nimeibuka kwa mshindi.
La mwisho kabisa, muda uliokimbia ndio ulikuwa muda ambao umetarget ama umezidi rekodi yako ama umekuwa nje ya muda wako?
Kwa kweli kwa siku ya leo sikutarget muda wowote kulingana na mashindano leo toka hapa mbeleni, mashindano ya dunia ambapo nilikuwa angalau unapata recovery kwa ajili ya mashindano mengine yaliyoko mbeleni, lakini nikiwa nafanya mazoezi madogo madogo ambayo haikuwa ile program serious, lakini nikasema sio mbaya kwa sababu CRDB waliniona na wakanialika nipo kwenye haya mashindano, nikasema acha nionyeshe uwezo wangu.
Neno moja kwa waandaaji CRDB Bank.
CRDB nawaambia kwamba
Nyumbani wanafanya mazoezi, wana train. Kwa hiyo hiyo ndo sababu mojawapo ya kushika nafasi ya pili. Na pia niseme kushika nafasi ya pili kuna watu nyuma yake ambao wanatusapoti. Kwa hiyo hao napenda niwashukuru, ambaye ni Gada, kampuni ya Gada. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana, wanatusapoti kupata chochote kwenye mazoezi. Unajua hauwezi kufanya mazoezi bila kupata chochote. Shukuru Mungu tunaweza kupata chai, tunaweza kupata lunch kupitia wao, wanatusapoti. Na pia nishukuru jeshi. Mimi ni mwajiriwa wa jeshi, wameniajiri. Shukuru Mwenyezi Mungu naweza kulisha na familia yangu kupitia jeshi. Kwa hiyo nasema nawashukuru hao mojawapo kwa hayo.
Bwana kiongozi, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Josephat Gisemo, ni mwanariadha kutoka timu ya Polisi Tanzania.
Bwana nini, kwa sababu tuko wazawa peke yetu na ndio maana imekuwa rahisi nyinyi kutawala hizi mbio, ama nini ambacho kimekuwa cha kipekee kwenu nyinyi hasa hasa ambao nyinyi mpo pia kwenye mashindano kadha kadha ya kimataifa?
Si kwamba ni kutokuwepo na wapinzani kutoka nchi za nje ndio wanatufanya sisi tu perform. No, unajua ukifanya mazoezi, ukitrain ukiwa kwenye peak, whatever nani aje, ukishakuwa uko sawa, uko shape, utashinda.
Neno moja kwa CRDB Bank ambao ndio wamesimamia marathon hii ambao na wewe umekuwa katika wale washindi wa juu.
CRDB naipa big up na wazidi kuendelea kuisimamia riadha, mambo yako sawa na CRDB, na sisi ni wadau, maana ni watumishi, tunatumia benki za CRDB.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Kidani TV, tupo katika uwanja wa Farasi ambako ndipo ambako CRDB Bank Marathon inafanyika hapa, na hapa tunaye miongoni mwa wale washiriki, lakini pia miongoni mwa wanamichezo, lakini pia miongoni mwa Watanzania wazalendo ambao wamejitoa kwa ajili ya kunufaisha jamii ya Tanzania, lakini pia mchezo wa riadha. Kwanza tuanzie kwenye jina lako mzee wangu.
Mimi naitwa George Joseph Kabyemera. Ni mshiriki na mara nyingi nashiriki hizi mbio za marathon. Last week nilikuwa Dodoma kwenye NBC Marathon na leo nashukuru nimeweza kushiriki vizuri marathon ya CRDB.
Nataka uniambie sasa namna ambavyo kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwenye CRDB Marathons, ni nini ambacho wewe kinakusukuma zaidi kupenda kukimbia, kukimbiza upepo? Nini kinakusukuma? Yaani wengine wamekaa nyumbani lakini wewe upo huku.
Kikubwa sana unajua mazoezi ni afya, na marathon ni moja ya njia nzuri sana ya kutengeneza mwili wako katika afya. Na of course wengi wanasema unaweza ukaenda gym, lakini marathon ni njia mojawapo ya kufanya wewe uwe fiti wakati wote, kupunguza magonjwa. Na umeona kipindi hiki kuna mwamko sana wa marathon. Nimeona Dodoma na nimeona hapa, at least watu wameanza kupata mwamko kwamba marathon ni njia mojawapo ya mazoezi mazuri sana. Na once ukiwa na mazoea haya ya kushiriki marathon mara kwa mara, utaona tofauti yake. Hasa hata kama ni mtu ambaye unakwenda gym, lakini mazoezi ya marathon, hizi mbio za marathon ni njia mojawapo bora sana ya kumweka mtu fiti.
Umezungumza kwamba hii ni njia bora ya kujikinga na maradhi nyemelezi. Maanake ukifanya mazoezi ukiwa unakimbia, maanake moja kwa moja unaweka mwili wako safi. Nataka tuzungumze na wale wa mama, watoto, wa baba ambao wanakaa nyumbani wakiamini marathon ni mbio za kitajiri hivi. Wanakimbia matajiri, wafanyakazi wa mataasisi makubwa na mambo kama hayo. Hebu zungumza na wale wa Tanzania ambao wanaukwepa au hawajui faida ambazo nyinyi mnazipata hapa. Nini wafanye?
I say kwa kweli huo unakuwa ni mtazamo potofu sana ukisema kwamba marathon ni za matajiri au ni marathon ni mbio za watu wa klasi fulani.
Unakuwa unapotea sana. Mimi naona sasa hivi kuna mwamko, ukiweza kuangalia across watu sasa hivi wanapata mwamko, ni watu wa kawaida kabisa, ukiacha wale walioajiriwa, lakini unaona watu ambao ni watu binafsi, mwamko ni mkubwa na namba inaongezeka kadri siku hadi siku. At least watu wameanza kuona kwamba marathon sasa ni njia mojawapo ya mazoezi mbadala ukiacha mazoezi ya gym. Kwa hiyo hii ni njia moja mbadala kwa sababu nini 40,000 eh? 40,000 is nothing ukilinganisha na kitu unachokipata eh? Kwa hiyo mi nadhani ni washauri tu na nitoe msisitizo kwa watu wa kawaida, wa klasi za kawaida, wajaribu unajua kitu ni kwanza, ukianza tutaanza kuona enjoyment yake na hutaweza kuacha.
Neno moja kwa CRDB ambao wao wamekuwa sehemu ya kufanikisha hili.
I say naweza kuwapa big up, yani wameandaa vizuri, maandalizi yamekuwa ni mazuri. Hata mwaka jana nilishiriki, lakini mwaka huu maandalizi yamekuwa mazuri. Hata turnout ya watu wamekuwa ni wengi sana, mwamko umekuwa ni mzuri. Kwa hiyo hii inafanya kwamba watu at least wanaanza kuelewa umuhimu wa marathon. Nawapa big up CRDB.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza heshima yako.
Asante mwanangu.
Asante, nimependa tabasamu lako mamangu mzazi. Tuanzie kwenye event yenye tukio lenyewe. Ni CRDB Bank Marathon. Umevaa kabisa t-shirt na inasema ni kasi isambazayo tabasamu. Tuanze kwenye hii kasi isambazayo tabasamu. Kwako unapata ujumbe gani?
Kwa kweli kwanza CRDB tuwashukuru kwa maandalizi ya marathoni hii. Kama mimi binafsi, mimi ni mwana mazoezi, napenda sana mazoezi. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana hii tabasamu ya CRDB kwa sababu kwanza imenipa mwanga, yaani nimeona vitu vingi kwenye hii marathon. Yaani watu ni wengi, mwitikio ni mkubwa na nimeona watu wote wana furaha kwa kweli. Hamna asiyekuwa na furaha wa mbio za baskeli, za kawaida, waliotembea wote walikuwa na tabasamu.
Mamangu, nisamee mimi, naomba unipe jina lako kamili.
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Lema, ninaishi Sinza.
Mamangu, hii medali umeipata kwenye kilomita ngapi mamangu?
Kiukweli kilomita 5.
Hongera sana.
Nilikosa kidogo tu, lakini nilikuwa niko kwenye wale 10 bora.
Hongera, hongera sana. Hongera mno. Bwana, ngoja nimpigie mama makofi kidogo. Sasa nimeona hamasa kubwa sana. Zamani miaka 10 iliyopita huko, ukisema marathons, ukisema riadha, unazungumza wanaume, unazungumza vijana. Lakini sasa tunaona kuna watoto kuanzia miaka 2, 3 mpaka miaka 12. Lakini wapo wa mama na wadada kama wewe mfano wake. Lakini wapo watu wenye umri mkubwa pia miaka 70, 80 na kwenda huko. Hii ina matokeo gani chanya kwa jamii yetu wakati huu wa kupambana na mambo mbalimbali kupitia hizi event za marathon kama hii ya CRDB Bank?
Kiukweli kwanza kabisa ni tuseme ni mambo ni tunaita watu sasa hivi ni kama wameelewa zaidi.
Uelewa umeongezeka ama mapinduzi yameongezeka?
Uelewa umeongezeka kupitia hata mitandao. Ilikuwa zamani ni kweli kama unavyosema ilikuwa ni wanaume, lakini kwa sasa hivi kiukweli hata mimi watu ambao nimekimbia nao ni wazee wa baba wakubwa kabisa, na nilikuwa nikiwauliza mnawezaje hii, wakasema tunaweza kwa sababu toka ilivyoanza ile corona watu walianza kufanya mazoezi. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama desturi. Halafu pia sasa hivi imekuwa kama ni kitu ambacho sasa hivi watu wanakifurahia kusikia marathon. Kama ulivyoona umati wa watu namna ambavyo wameitikia hili jambo. Ni kweli watoto wapo na watu wazima, hata kama hakukimbia lakini ametembea. Yaani ni kitu ambacho kimewapa furaha, tabasamu.
Na pia naona tabasamu lako hapo. Mimi mwisho kabisa nataka tuzungumze na serikali, maana wao ndio wanafanya mpaka sisi tuweze kuwa hapa, namna ambavyo wizara za michezo, wizara zinazohusika na serikali, wao unawapa rai gani kwenye event za namna hii kwa malengo ya kuichanua jamii kupata uelewa wa magonjwa mbalimbali na mambo yanafanana na hayo?
Kwa kweli kwanza tunaipongeza serikali yetu, kipekee mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke kweli shupavu, anapigana, yani ana uthubutu. Kwa sababu haya yote kama sio serikali watu wasingeweza kufanya, lakini serikali yetu iko vizuri, na ndio maana unaona watu, yani na sisi Watanzania wote tuko vizuri kiukweli. Na kuhusu haya hizi marathon labda au maandalizi kama haya kwa upande wa serikali, tulikuwa tunaomba yani iwe kila wakati na itokee kwa kila mara. Kila mara, yani itokee kila mara. Kila mara.
Bana, huyu ni mshiriki mwingine wa CRDB Marathon 2022 na medali yake ni hii hapa, ameshika uzuri kabisa. Anasema amepiga kilomita 5 na yeye alikuwa miongoni mwa wale top 10 ama wale washindi 10 katika wale wa kilomita 5 kati ya wakimbiaji zaidi ya 5,000. Pata picha wakimbiaji zaidi ya 10,000 na mama yupo kwenye top 10. Mama yuko fiti kweli kama Kidani tulivyo fiti. Mama, asante sana.
Upande wa pili, Natalia Sule, kaa katikati ya viongozi, pata picha nao pamoja. Tunashukuru, asante sana. Tunaomba utokee upande wa pili. Mshindi wa kwanza Mary Stella Isa, makofi mengi sana kwake. Mary Stella Isa, makofi mengi sana kwake. Asante. Nitaomba waheshimiwa mbadilishane nafasi ili Mheshimiwa Tabia nisaidie kutoa kwa ajili ya wanaume. Asante sana. Mshindi wa tatu ni Inyasi Sule. Unapokea cheki yako, unakaa katikati ya viongozi, alafu unapata nao picha. Asante. Mshindi wa pili ni Faraja Lazaro Damas. Huyu alikuwa pia mshindi mwaka jana, ndio alikuwa mshindi wetu wa kwanza kama sikosei. Bahati mbaya Gabriel Geay akatokea mwaka huu kutoka Australia. Okay. Asante mno. Na mshindi wetu wa kwanza ni Gabriel Geay. Nawashukuru sana viongozi wangu. Mkipiga picha ya pamoja tuna asante sana viongozi. Ninaomba niwakaribishe sasa washindi wa mbio Tanzania, tumpigie makofi mengi sana.
Dada Mage.
Lilian, naomba ujue unatoka nchi gani? Lilian is from Kenya. Magdalena Shauri ni Mtanzania. Agnes Ngolo, which country? You're also from Kenya. Okay. Tunashukuru.
Makofi ya kutosha sana kwao DJ. Bwana, hao ndo washindi wetu, malkia wa nguvu hao. Safi. Thank you DJ for coming.
Asante. Mshindi wa pili ni Bernard Muinde Mateka, Matela au Mateka? Mateka. Yeah, that's inaonyesha jumuiya imepamba moto
Na kiukweli ameonyesha moyo wa upendo sana, maana alikuwa kwenye uchaguzi hivi juzi tu na leo hii kuwa hapa pamoja nasi ni zaidi ya moyo wa upendo na ujamaa kwa ajili yetu.
sana. Na rais wetu mstaafu alienda kuwasaidia kusimamia, kuwapa elimu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mshindi wa kwanza ni Samuel Malu. Na pale anayetoa cheki ndiye mkurugenzi wa Sanlam Insurance Tanzania, Julius Magabe. Asante sana. Mshindi wa kwanza pia kwa Tanzania ni Joseph ya mshindi wa kwanza Mtanzania ambaye atapewa. Trefona, tunashukuru Trefona, karibu pate zawadi. Huyu ni mshindi wa pili wa kike. Naogopa kusoma uraia ulioandikwa hapa, inaonekana ni tofauti kidogo. Karibu, geuka uangalie kamera.
Tumpigie makofi ya kutosha sana.
Trefona, kama unatoka Kenya unaweza kumuuliza matokeo mheshimiwa kama aliyaona. Asante sana. Na mshindi wetu wa kwanza, makofi mengi sana, ni Shoroni Koskei. Shoroni Koskei binti kakimbia kilomita 42.2 kwa muda wa masaa 2.
Sina shaka jina lake la pili ni kutokea Kenya naye huyu.
Ni kutokea Kenya. Kidogo niseme Kipchoge.
Asante madam.
Asante sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Hapa na mshindi wa kwanza ni Joseph Kiengo Munyowoki.
Makofi ya kutosha kwa bwana Joseph.
Sasa kinachofuatia tutatoa cheki special kwa ajili ya washindi wa Tanzania, kwa sababu nafasi zote za kwanza zimeshikwa na majirani.
Ndio. Ndio.